Wajiboi ni mubiri, wengi tumeshakiri, ila kama umechanja sirisiri. Oya, bora uchili usinipe hata dili, kama pigo zako za kabwili unapunguza.
Ebane, hivi karibuni msanii Harmonize alionekana akiwa na kundi bora kabisa la mwaka huu la Mabantu wakiwa pamoja na producer Gachi B. Walionekana wakiposti picha za pamoja wakiwa studio. Kunaonekana kabisa nyuma yao kulikuwa kuna jambo ambalo linakuja. Bwana, tulikuwa tujui ni jambo gani ambalo linakuja, tulikuwa tunaona tu kwamba kuna kitu anakipika, na baadhi ya picha na baadhi ya caption kutoka kwa Gachi B walisema kwamba aliandika pale caption ya kuonyesha kabisa wako jikoni wanapika jambo lao. Bana, hiyo ngoma imetoka. Ngoma ni remix ya ngoma ya Mabantu ambayo imefanya vizuri sana, inaitwa Utamu. Bana, wameamua kuifanyia remix wakiwa na msanii Harmonize CEO kutoka lebo ya Konde Gang for Everybody. Bana, humo ndani wamefanya vizuri sana. Humo ndani Harmonize amemsifia sana Brianna. Humo ndani Harmonize amejoki sana, amejoki sana humo ndani, kajoki sana. Yaani kamzungumzia Makonda humo ndani. Harmonize kazungumzia vitu vingi sana humo ndani. Yaani ni nyimbo fulani hivi ambayo kwamba ukisikiliza kikweli utaenjoy. Nyimbo ni bonge moja la ngoma. Umefanya vizuri. Kikweli mimi binafsi sina comment. Harmonize ametembea vizuri, Mabantu pia wameshine vizuri. Kila mtu kaonekana kwa upande wake binafsi. Kwa mimi jinsi nilivyosikiliza ngoma mwanzo mpaka mwisho, kikweli producer kafanya kazi yake iko vizuri. Ya Mabantu wamefanya kazi yao, wamesimama vizuri. Ukizingatia Harmonize ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa, na ukiangalia Mabantu pia ni kundi ambalo linakuja vizuri kwa mwaka huu. Umeona, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba combination iko vizuri na ngoma yao. Respect bane. Sisi kama Digital Magazine tunakuachia uwanja wa comment. Wewe ukisikiliza ngoma hii unahisi nani kaua zaidi kati ya Mabantu, Harmonize au unaizungumziaje ngoma kiujumla? Bane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Share.